Hii ni Wasafi Media ikiripoti kutoka hapa Mbeya. Hii leo katika kutekeleza takwa la kisheria la kuwawezesha wananchi kiuchumi, halmashauri ya jiji la Mbeya imetoa mikopo isiyo na riba kwa vikundi 62 vya vijana, wanawake pamoja na watu wenye ulemavu, ikiwa na jumla ya shilingi milioni 559. Katika wanufaika vikundi 22 ni vikundi vya vijana vikiwa na wanufaika 236 wakiwa na mkopo wenye zaidi ya milioni 312. Vikundi 34 hivi ni vikundi vya wanawake ambavyo vina wanufaika 459, wakati vikundi 6 ni vikundi vya walemavu vikiwa na wanufaika 23 waliopata mkopo wa zaidi ya milioni 24. Katika zoezi hili la utoaji wa mikopo, mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Zuberi Homera ndiye aliyekuwa mgeni rasmi, ambaye ameonyeshwa kutofurahishwa na baadhi ya wanufaika wa mikopo hii kutorejesha. Zaidi ya milioni 200 bado ziko nje zikiwa ni madeni ya wanufaika wa mikopo hii waliopata katika miaka ya nyuma, hali iliyompelekea mkuu wa mkoa huyo kutoa mwezi mmoja kuhakikisha kwamba wale wote wanaodaiwa fedha hizi kurejesha ili vikundi vingine viweze kunufaika. Sambamba na hilo, Homera ametaka wanufaika wote kuhakikisha wanawekeza katika miradi yenye tija ili wapate unafuu wa maisha. Hii ni Wasafi Media kutoka hapa Mbeya, na mimi ni Enoch Simon.
Wako watu ambao wamekopeshwa hawajarejesha fedha mpaka leo. Mpaka leo hakuna pesa iliyorudi. Hao tuwafanye nini? Lazima tuwatolee maelekezo. Milioni 236 wanazo watu hawajazirejesha. Sasa milioni 236 hizi tunataka zirudi. Mimi natoa mwezi huu mmoja, mwezi huu popote ilipo utairudisha hii pesa ili tuweze kukopesha watu wengine. Ndani ya mwezi mmoja rudisheni hizi milioni 236 waliokopa, na asiyerejesha tayari tutakuingiza kwenye utaratibu maalum wa kisheria. OCD yupo, afisa TAKUKURU yupo, wataanza kudili na wewe moja kwa moja kuhakikisha kwamba pesa zetu unazirudisha, zitarudi milioni 236. Kwa hiyo watu wasijisingizie kwamba mimi sijui, sitembei vizuri, sifanye nini. Hakuna. Tunakupa mkopo, rejesha mkopo. Wewe kijana umeenda sijui, umechukua hizi hela umeenda kuongeza mke mwingine, hizi pesa zirudi hapa. Kuna vikundi vingine havina miradi yenye tija. Hebu tubadilike, tuwe na miradi yenye tija. Na ndio maana maafisa maendeleo ya jamii mko hapo. Hakikisheni mnashirikiana kwa kufanya upembuzi yakinifu. Sasa hivi tubadilike kwenye kata fulani, hebu tujenge kiwanda kidogo cha kuongeza thamani ya mazao yetu, kama ni mboga mboga, kama ni nini. Hata jiji sasa tubadilike na mkoa mzima. Mimi natoa maelekezo kwamba sasa hivi tujikite kwenye viwanda vidogo vidogo, vikundi vyote hivi tukopeshe kwa mtindo wa kuwa na viwanda vidogo vidogo, na sio kuwa unawakopesha anauza sabuni leo anafanya nini. Kuwe na viwanda vingi vya sabuni, kuwe na viwanda vingi vya kuongeza thamani ya mazao kama vile mboga mboga, kuwe na viwanda vingi vya kukamua juisi, ili tuweze kutengeneza viwanda, na ndipo hapo kutakuwa na ajira. Tumeelewana? Kwa hiyo ni mkoa mzima kwamba sasa hivi tubadilike, tuende kwenye viwanda vidogo vidogo. Milioni 500 hii tunayoitoa leo, mashine za kukamua juisi ni milioni 50 au milioni 20. Je, kwenye kata tano tukawa na mashine kubwa za kukamua juisi? Nataka nikifika hapa nije nikabidhi mashine ya kukamua juisi, mashine ya kukamua mafuta ya alizeti, mashine ya kukamua mafuta ya karanga, mashine ya kukamua mafuta ya ufuta. Hiyo ndio tutakao tumetengeneza Tanzania ya viwanda.
Vikundi hivi vinavyokopeshwa leo vinatoka kwenye kata 20 kati ya kata 36 za jiji la Mbeya. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo hii katika vikundi hivi unavyoviona hapa, miradi mbalimbali imeombewa mikopo hii. Mradi ya ufugaji wa kuku, nguruwe, kilimo cha viazi, maharage, bustani za kutengeneza batiki, sabuni, ususi, kuuza kuni, mazao, mapishi, usindikaji karanga, mapambo, kukodisha viti, ufuatuaji wa matofali, ufundi na kuchomelea, useremala, ujenzi wa hostel na utengenezaji wa viatu na bodaboda. Kabidhi hundi ya mfano kwa vikundi hivi, kwani fedha zote zimeishawekwa kwenye akaunti zao Za vikundi 62 na tayari vikundi vimeishaanza kununua bidhaa.
Halmashauri ya jiji tumekuwa tunatekeleza sera hii kila mwaka na kila robo katika kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanapata mikopo kama ambavyo serikali inatuelekeza. Tatizo kubwa ambalo tunakuwa nalo, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba sana na wale ambao wanapata mikopo waelewe kwamba mikopo hii inabidi irejeshwe kwa muda ili na wengine waweze kupata mikopo. Hii fedha, mgeni rasmi, sio fedha ya sadaka, ni fedha ambayo inabidi irejeshwe ili na wengine waje wapate mikopo kupitia fedha hizo. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, nikuombe sana tusisitizie hilo. Mara nyingi wengine wamechukua wakichukua mikopo huwa wanafikiri kwamba ni fedha pengine hatakiwi mtu kuirejesha, lakini fedha hii inatakiwa kurejeshwa.
Sisi wote kama wawakilishi wa wananchi hawa tunakushukuru sana kwa heshima hii kubwa uliotupa. Ndugu wananchi, zoezi linalofanyika hapa halmashauri yetu kama alivyosema mstahiki meya imekuwa ikitoa hii mikopo mara nyingi, lakini tunatamani tubadilike. Kwa maana ipi? Kwa maana ya kwamba kama tukikopa benki tunaweza kulipa, kama tukikopa sehemu nyingine za watu wanaokopesha tunaweza kulipa. Bila shaka mikopo ya halmashauri pia tunao uwezo wa kulipa. Niwaombe sana kila mmoja wetu aone kwamba yeye baada ya kusaidiwa, kwanza yeye mwenyewe anatakiwa asaidiwe tena, kwa sababu ukipata mkopo huu tunatarajia usibaki kwenye hatua ile ile. Ndio maana sheria ilitungwa na Bunge kwamba mikopo hii isichajiwe riba, ili wewe utoke ngazi moja ya maendeleo uende ngazi nyingine. Sasa ili uende ngazi nyingine, ukishakopa kidogo unatakiwa kuwa mwaminifu ili upewe pakubwa zaidi. Sasa usipokuwa mwaminifu, biashara yako haitakuwa, na wewe mwenyewe pia hautakuwa, na kipato chako hakitaongezeka, ambalo sio lengo la serikali kuondoa riba kwenye mikopo ya halmashauri.